Natumaini uko salama kabisa. Mi naitwa Noe the Future, the Future is Noe, Singida Star T, Professor wa burudani. Hii hapa ni C Digital. Waweza kutufollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter @CFM Tanzania. Infozone time yake ndo hii hapa, stori zote ambazo zina make headline kutokea Dodoma, Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Jana nilikuwa napita kwenye ukurasa wa Instagram wa miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana kutokea Nigeria, anaitwa Davido, na Davido ameshare ya kwamba jana ametengeneza moja kati ya vesi ngumu sana kwenye muziki. Inawezekana toka ameanza game mpaka sasa hivi hajawahi kutengeneza vesi ngumu kama hiyo ambayo yeye ameifanya. Najua swala ambalo unajiuliza wewe ndio swala ambalo mimi najiuliza, ndio swala ambalo Kaniki anajiuliza, ndio swala ambalo DJ Cruz pia anajiuliza kwamba kwani vesi ngumu ndo ipi na vesi rahisi ndo ipi? Kitu gani kinatengeneza ama kitu gani kinafanya kuonyesha kwamba hii ni vesi ngumu na hii ni vesi rahisi? Mimi nimemtafuta rapa mnoma zaidi kutokea Tanzania, anaitwa P the MC, P Mawenge, na moja kati ya watu wanaofanya vizuri sana kwenye game. Yeye anaweza akawa na majibu sahihi sana kwenye hili. Toka ameanza muziki P Mawenge mpaka sasa hivi umeshawahi kutengeneza vesi ngumu? Na ukiwaambia watu kwamba hii ni vesi ngumu kuliko vesi zote ngumu ushawahi kuzifanya, nini exactly unakuwa unamaanisha?
Aha, mimi verse yangu ngumu katika verse nilizoifanya kwenye career yangu ya muziki ni verse ya kwenye wimbo unaitwa Vita ambao nilishirikiana na Nash MC mwaka 2011 kama sio na kumi, yes, na kumi nadhani. Ugumu ama uzito wa ile verse ni kuwa inaenda na patterns ambazo kwenye rap sisi tunaziita multisyllabic rhymes, yani maana yake mwishoni unamalizia na vina viwili ambavyo nimefanya mistari 24 na yote namalizia vina viwili hivyo hivyo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 24. Yani sijabadilisha vina. Kwa hiyo ile kwa sababu nadhani ilikuwa pia ni ghadhabu, kwa sababu nataka ni proof kwa watu kwamba mimi ni rapa bora, nakuja watu wa pay attention, na kweli watu wali pay attention kwa sababu waliokuwa kwenye ulimwengu wa hip hop walikuwa wanafahamu ugumu wa kuandika multi rhymes, lakini walishangaa kuona huyu dogo ameweza kuandika the same exact rhymes kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 24. Ushaelewa? Kwa hiyo kwangu ile inaweza kuwa ndio verse ngumu ama verse iliyotumia akili nyingi sana kwenye career yangu ya muziki. After hapo nikawa nimetoka kwenye jambo gumu, kwa hiyo vyote vinavyofuata naona ni vipesi.
Ndo kwanza tuko siku ya 10 kwa mwaka 2024. Mwaka 2023 umekuwa mwaka mkubwa sana kwa wasanii wengi kufanya vizuri kwenye game, wengi pia wakionyesha kazi ambazo zimeenda na zimefanya vizuri kwenye game ya rap pamoja na hip hop, kama ngoma ya kwetu, kama ngoma ya mwanangu Rasco Sembo inaitwa Bongo Hip Hop. P Mawenge, sio mbaya kama utashare na sisi ngoma 5 za hip hop ambao unaamini kwa mwaka 2023 zimefanya vizuri, na kama wasanii wakikaza sana kwa mwaka 2024 na miaka mingine tunaweza tukaona kwenye tuzo ambazo tumekuwa tukizipigia kelele kwa miaka ya hivi karibuni. Ngoma gani 5 ambazo unaamini ni kali za muziki wa rap pamoja na hip hop ambazo zilifanya vizuri mwaka 2023?
Niliweka mwanzo nikasema ya Underrated Remix naweza kuiweka kwenye top 5, lakini pia naweza kuweka wimbo wa Disaster na Rapture. Wa Disaster unaitwa Tribulation, lakini wa Rapture nimesahau jina, ambazo ziliwaweka kwenye field pale katikati, walikuwa kwenye kuchanana tunasema, zilileta mtafaruku. Zile pia zilifanya vitu vikubwa sana. Then ikatoka ngoma ya Max Cortez na Pablo, jina limenitoka kidogo, lakini one of the hardest work katika hip hop, ila haikuwa tu na nani kubwa, haikuwa tu na mzunguko mkubwa, lakini was dope, yani ilikuwa kali sana. Ambapo hiyo inakuwa ya ngapi? Then ya tano ndaka ya Professor J ambayo aliongelea walizokuwa admitted hospitali zile mia ngapi, ile pia iligusa hisia za watu wengi sana, na ilikuwa ina content kubwa, inafundisha watu namna ya kutengeneza content kwenye muziki badala tu ya kuwa tuna rap kwa ajili ya kujifurahisha.
Ai, katazama ngoma yake mpya inaitwa Best Friend, amefanya na Mansuli, anaitwa P Mawenge. Thank you a lot for your time. Mimi naitwa Noah the Future, the Future is Noah, Professor Burudani behind the camera anaitwa Kaniki Brown. Tucheke kwenye Instagram, natumia CFM Tanzania, Facebook pamoja na Twitter ni CFM Tanzania. Infozone.